Because I don't understand how you hire a dead person. Kitu imekufa na hayo unapeleka wapi? Nani anamlipa? Alafu nasema tu wanasimia wali hire dead people. So unajua sijui kama it doesn't understand the meaning of hiring or what is taking place. At we hire the dead people to demonstrate for Kenya that people were killed. Unless you are mad in the book of Kenya. Unless you are mad. Kama ulikuwa umerogwa we Koome Olundau. Because kwa sababu kitu kingine kuna vitu vya kuongea kwa media. It is so shameful kusema ati wana Azimio wamehire dead people. Wewe utabia wewe usaingie mchari Koome. Ama unasikia tu mchari. Kama tu ukiingia usiku unaokoka bure. Jua kuona wengine wamekaa kwa fridge na wewe uko hai. It is so shameful. Shame on you. Ya pili, I want to congratulate the failure president ati William Samoei Ruto, Gachagua, Mudavadi ataenda kufungua duplicate ati Vihiga. Yaani kilimetoa Ruto Nairobi na chopa na kabineti yote ya kufungua ati deep. Ati deep ati mradi ya Kenya mzima deep. Alafu Mudavadi nilikwambia utakonda, Mudavadi alikula kuku yote yani Wetangula. Wewe mbaki huna kitu. Alafu nakuchukua unakupeleka kwa deep. Tena upeleke ng'ombe huko. Yaani the whole president kinafaa ifanywe na MCA. Ataenda kuzindua mradi ya serikali ya cattle dip. Ai! Hata kama mimi ni area chief sifungua. Labda wache nyumba 10. Hadi president amebeba convoy yake yote Nairobi mzima, ataelekea Vihiga kufungua dip ya ng'ombe. Hii kazi ingine hakuna. Na unajua kuna kitu mbaya sana, Ruto is very stupid. Na nilimwambia kama nda advise you as Omondi, I'm here available. Lakini bora tu usinipige. I will give you what you do. Mtu ako na njaa, unamwambia panda mahindi, utakula mahindi ikimea. Na sasa ako na njaa saa hiyo. At the long term program. Sasa unatuambia mambo ya finance bill and you are dying hungry. Hatujakataa, it is a good way, but now look at the situation at the moment. Nini naendelea saa hiyo? Watu wanakufa na njaa Lodwar, wengine wanakufa na njaa wanashindwa kulipa nyumba Nairobi. Wewe unawaambia ati finance bill tujenge nyumba. Do you sort the people's problem at that moment? I'm telling you, tell Mudavadi kwanza aende ajirefresh. Akirudi aku advise, sababu naona kama advice yako. Ati president mzima hata Raila Amolo Odinga hawezi fungua deep. Ati president mzima convoy ya deputy president, ati chief cabinet secretary, ati PSS na sijui wamebebana kwa convoy anaenda Vihiga kufungua deep. Hiyo ndio. Na hata mimi nashangaa sana hawa ndugu zangu masemeji walikuwa kwa hiyo event kwamba Mungu piga wote mai kwa nini? Yaani mnatoka Nairobi kuletea deep. Na kienda kule wanachinja ng'ombe. Nyinyi hamuoni? Na kienda huko anazindua barabara. Alafu hapo mnakuja mnajigawa kwa serikali na mnapewa deep. Hata sisi Raila aliungana na Uhuru tukapata highway, super highway Kisumu. Tunashukuru meli ikakuja. Sasa hizi stima kila mahali kila mahali. Nyinyi mnaenda kutafuta deep. I want to talk to the area MP of that place. Shame on you. Mheshimiwa mzima, press the whole Kenya imefika kwako. Wewe unaomba deep. Wewe unaona tunakula deep. Ng'ombe zimekufa na hii njaa hiyo ukame. Sasa wewe una deep ya nini? Ya kuku. Ruto, be somebody smart enough and I wish I could be the area MCA. Ninge boycott that event kwa sababu siku moja sitahukumiwa na wananchi hapo kwamba mayo mwaka yangu yote 5 kitu nimeleta muhimu sana ni di. Kwani binadamu anayo deep. Sisi kunguni na tunazoea kunguni, tunaacha kwa Embassava ama forward inaisha huko. It is so shameful. By the way, nilikuwa na uchungu sana kwa roho kusikia hiyo maneno kwa sababu najali ama ndugu zangu wanafanywa mbaya. William Samoei Ruto.